Kiukweli ni kitu cha aibu kwa sababu anko alikuwa kati yetu, sababu mimi nina mambo mengi, IBRAAH na mambo mengi. Kwa hiyo tulimweka katikati kwamba mimi nikiwa na shida nikiona namcheki IBRAAH na ignore, namwambia anko, anafikisha ujumbe. Sasa ilivyotokea anko naye amecancel, mimi tabia ile ya kumcheki, yani IBRAAH ni mtu fulani kiburi kiburi. Unaweza kumwambia kitu serious akakwambia okay sawa, afu asifanye chochote. Kwa sasa nilivyokuwa namcheki anko, nafikiri anko nilianza kumcheki kwa sababu nilivyokuwa nimepost hivi vile akanitafuta, bwana mbona mmefika mbali, nikawa nimefuta. Kweli tukawa tuko okay. Sasa ikabidi nimtafute mwanasheria. Kuna ndugu zangu ambao wananiambia hii issue inabidi uende kwa mwanasheria kwa sababu umeposti na nini, muwekane sawa. Kweli nikaenda kwa mwanasheria wangu, tukaandaa statement, tukaiangalia vizuri, tukamtumia yeye mwenyewe IBRAAH kwenye email, hadi manager yake alitumiwa, uncle pia alitumiwa, kila mtu alikuwa ameshatumiwa hiyo email. Kwa hiyo alipokuwa ameiangalia uncle akanicheck tena, tukaekana sawa kindugu, akasema bwana tusifike huko na nini. Kwa hiyo mimi hata mwanasheria alipokuwa ananipigia simu, bwana mbona tuendelee sasa ile issue? Nakuwa nashindwa jinsi ya kumjibu kwa sababu nimelianzisha mwenyewe, ila kumbe huko anko amesha nipoza kwamba bwana tusifike huko na nini. Kwa hiyo nikawa nimeignore kabisa hiyo issue. Yeah, kwa hiyo sasa tumeendelea, nafikiri kwa sababu ya mimi kuacha ilibidi niendelee, pengine tusingefika hapa. Lakini kitendo cha mimi kuacha, naye akajua kumbe huyu ni muelewa. Kwa hiyo kuna wakati naye simlaumu, naye ana majukumu yake anakuwa busy, lakini aishaniona mimi ni muelewa kwa sababu mwanzo aliniambia futa, nilifuta. Mara pili akaniambia bwana achana na mambo ya sheria, sijui tutaenda kifamilia, nikakubali. Kwa akajua huyu ni mtu poa bwana, hawezi akaenda mtandaoni, kana hawezi akafanya hivyo. Na walikuwa wanajua kabisa siwezi nikaenda mitandaoni. Yeah.
Sema mtoto rangi kafata kwa mama.
Yeah, mtoto amefuta rangi yangu lakini anafanana na baba yake.
Mtoto anafanana na baba yake.
Sana, yani mimi amechukua rangi tu. Yeah.
Na jina la mtoto naye alitoa IBRAAH wewe?
Anko alitoa jina lake na mimi na jina langu. Kiukweli sasa hizi hana jina lile kamili kwa sababu mimi nina jina langu. Anko alitupa jina lake ambalo alisema Mama IBRAAH ndo alilitoa. Lakini hatukuconfirm kwa sababu hatujapata muda ule wa kukaa kwa mimi Mkristo, yeye IBRAAH ni Muislamu. Kwa hiyo kuna process ambazo zilikuwa zinaendelea sababu akaniambia usimbatize mtoto sijui nini. Kwa hiyo yani bado kuna mambo ambayo hatujaweka sawa. Yeah.
Kuona mama yake anafahamu kama ana mtoto.
Anaelewa kila kitu. Yaani familia yake yote inajua.
Kwa hiyo saizi mtoto wetu wewe unamhitaji sasa?
Kuna jina ambalo mimi ninamuita, anaitwa Zain, hata anko anamfahamu kwa jina la Zain, lakini akasema tutalibadilisha hilo jina sababu umelitoa mwenyewe, lakini sisi tuna jina letu pia. Yeah, kwa hiyo bado hatuja confirm jina lake.
Pale tunafahamu IBRAAH yuko kwenye lebo kubwa ya Konde Gang na Harmonize ndo CEO wa pale. Hujajaribu labda kufanya mawasiliano labda na manager na mtu ambaye amemsign pale, Harmonize mwenyewe mkubwa wa Konde Gang, CEO mwenyewe, labda ukapata msaada, kwa sababu kama mambo hayaendi sawa alafu yanaweza akawa mabaya hata kwenye lebo yake kwamba msanii wa lebo ya Konde Gang bana kule amemtelekeza mtoto. Hujajaribu kufanya mawasiliano labda na Harmonize mwenyewe?
Mimi nilienda kisheria. Unajua unapomtafuta mtu kishikaji ndio yale yale mtawekana sawa kishikaji. Naye ana majukumu yake bro. Haiwezi akaanza kuhangaika eti na wewe kwamba sijui nyie mna matatizo, hamna. Ile mkikaa ndio kitu ambacho nimekuja kujutia sababu ilibidi nilivyoanza na mwanasheria ilibidi nimalize kisheria. Lakini nilivyochukulia ile kiubinadamu, kwa hiyo mambo yamekuwa tena tofauti. Kwa hiyo Harmonize nafahamiana naye, ni mshikaji wangu hata before sija meet na IBRAAH. Yaani tunafahamiana vizuri sana. Yeah, kwa hiyo ni mtu ambaye hata ningemcheck pia ingekuwa haina shida. Lakini kwa sababu mwanasheria alishaongea na manager, alishaongea na uncle, alishaongea na IBRAAH mwenyewe. Kwa hiyo sikuona sababu ya kumtafuta kwa sababu kama manager yake ameshajua, it means Harmonize atakuwa na taarifa. Yeah.
Mpaka unafikia kurekodi zile clip za ulizoposti TikTok, means kwamba mawasiliano na IBRAAH hayapo.
Mawasiliano yalikuwepo, tulikuwa tunawasiliana, lakini nikamblock mimi mwenyewe. Yeah, nikamblock WhatsApp, nikamblock kwenye namba ya kawaida, nikamblock kote kote, nikawa mimi na deal tu na uncle kwa sababu IBRAAH ni mtu fulani mkorofi mkorofi. Yeah, kwa mimi nikawa na deal na uncle. Sasa kilichofanya mpaka mimi nika nani, sio kama kiukweli kulikuwa kuna shida yoyote. Lakini nimefanya hivyo kwa sababu itatokea shida, alafu itakuwa ghafla, huwezi ukapata muda wa kufanya unachotaka kukifanya. Kwa hiyo tulikuwa tuko okay na uncle, lakini ikafika kuna wakati nafikiri nilipokuwa nimeenda kwa mwanasheria, uncle sawa alinielekeza sijui nini, lakini kumbe alikuwa naye hajanikubali kwa hicho kitu. Yaani niona kama snitch, kwamba yule wewe snitch ya. Kwa hiyo tangia hapo tumekuwa tunawasiliana, lakini yamekuwa yani slow sana tofauti na mwanzo. Yaani mwanzo tulikuwa washikaji, lazima kila siku tuongee nini. Kwa hiyo kile kitu mwenyewe nikawa nimekichukulia kawaida, ila nikaja nikafikiria tena itakuja kutokea shida, nitamwambia nani kama uncle naye ambaye alikuwa katikati tena hajibu. Na mpaka nimepost na hisi na yeye atakuwa na taarifa, kwa sababu majuzi nilimpigia hakupokea, nikamtumia tu message atakuwa nayo, hakureply lakini alisoma. Kwa hiyo nikaona sasa kama imetokea hivi naye uncle anani-ignore kabla kujatokea tatizo lolote au mimi labda nina uhitaji wowote, bora nikajihami tu mapema ili tujue tunafanyaje, kuliko mtu unapokuwa umepata tatizo au kuna kitu kinahitajika kwa haraka mpaka ukaongea mpaka nikaanza interview, inakuwa tatizo ishakuwa kubwa. Yeah, kwa mpaka nafanya hivi, uncle mwenyewe anaona aibu kunitafuta kwa sababu nilikuwa nimeshamtumia messages kumuelekeza kwamba mbona sielewi situation. Yeah, kwa hiyo kiari ya mtu mzima lazima aone aibu kwamba nilichofanya yeye mwenyewe anajua, hata angekuwa yeye angefanya. Yeah.
Unahisi kwa sababu mwanzoni nimefuatilia clip zako umesema haukutaka kabisa mambo yaende kwenye mitandao na vitu kama hivyo. Unahisi sasa hii njia itakuwa ni rahisi kwa IBRAH kufuatilia na kufahamu na kutambua kwamba bana mtoto wangu anahitaji matunzo sasa?
Hii ni njia rahisi kwa sababu hata mwanzo nilipofanya vile nilivyopost, nilivyompost ndo nilikutana na uncle. Kwa hiyo nikasema okay, kama mtandao inakuwa rahisi zaidi, japo sheria nayo inakuwa inaendelea, lakini inaenda yani ile slow sana unajua. Yeah, kwa hiyo nikasema kama mwanzo niliposti mambo yakaenda sawa, basi na sasa hivi nikiposti pia itanisaidia kwa namna moja au nyingine. Yeah.
Sema mbona mtoto mzuri tu.
Mnafiki. Hamna shida yoyote, lakini mimi nimelalamika kwamba child support kwa sababu mawasiliano yanapokuwa yamekata huwezi ukamjulisha yoyote kitu chochote. Na hata nakumbuka last time mtoto alikuwa anaumwa. Uncle alivyonijibu nikajua tu hapa kuna shida, ila sikucomplain kwa sababu sikuwa na uhitaji. Nilimtumia tu message mtoto anaumwa, akaniambia okay bana be strong hivyo. Hakuulizia umeenda mpaka naenda hospitali narudi. Hakuniuliza chochote. Ila mimi ile sikudoubt, ila nikajua tu kuna shida. Maana mwanzo ilikuwa nikimwambia lazima atanisumbua sana kwenye simu. Nimefikia wapi? Kuna kitu kinahitajika na nini? Lakini mara ya mwisho hakuniuliza hivyo. Yaani aliniambia tu bwana be strong, ikaishia hivyo yani. Hakuniuliza tena mtoto anaendeleaje, si no. Kwa pale nikajua shida imeshaanza kuwepo na ndio maana nimefanya hivyo.
Unaweza ukatuibia siri, labda unakumbuka mara ya mwisho IBRAH anakutumia labda matumizi kwa ajili ya mtoto ilikuwa lini?
Matumizi uncle ndo aliyekuwa anatuma, kwa hiyo ninatoka kwa IBRAH, lakini uncle ndo ambaye alikuwa ananifikishia mihela. Yeah.
So ina
Muda wote, lakini kwa sababu mimi pia ni mfanyabiashara na biashara zangu, kuna matumizi mengine ambayo naona kabisa mwenyewe naweza nikayahandle. Wote vijana tunatafuta. Siwezi nikawa namwambia hadi hela sio ya Pampers, sio. Yaani kuna yale mahitaji ya muhimu sana ndo ambayo nitamcheki kwamba na mimi naweza nikafeli alafu nisijampa taarifa itakuwa sio. Yeah, kwa hapo kati hamna chochote ambacho kilikuwa kinahitajika, nilikuwa kila kitu nimeclear. Yeah.
Sawa. Kwa sababu tumepata background vizuri jinsi ulivyokutana na IBRAH na mkadeti kwa kipindi hicho kifupi na vitu kama hivyo, na huyu ndio mtoto wa IBRAH, ingawa kwa taratibu na kanuni hatupasi kumweka sura yake hadharani, tuendelee kumuona hivyo hivyo kama unavyomuona hapo kupitia kamera ya Bongo Touch. Nataka basi, kwa sababu tulizungumza kupitia TikTok na Instagram, tuambie sasa Watanzania bana, mimi nikae ni jina lile linaitwaje kule Insta?
Mimi wengi wanapenda kuniita Sugar. Yeah.
Tuambie sasa Sugar kupitia Bongo Touch bana, wewe kweli ni baby mama wa IBRAH na unachokihitaji wewe ni IBRAH atambue na afanye hiyo child support ambayo wewe unaililia kwa sababu imekuwa inachenga nyingi sana.
Kikweli hicho IBRAH anajua kama na mtoto, anaelewa kila kitu, Konde Gang wote wanajua, yani ni taarifa ambayo inatambulika, lakini tulitaka tuweke yani mtoto asiwe tukamweka kipaumbele kwamba huyu ni baby mama wa nani, no, hiyo haikutakiwa. Lakini mimi nimefanya hivyo, kwa hiyo sasa imeenda viral basi. Lakini IBRAH anajua kama mimi ni baby mama wake, anajua kama na mtoto wake, na ndio maana hata ndugu zake nawasiliana nao. It means wameconfirm. Huwezi ukaanza tu uncle anakutumia hela za matumizi afu huku mdogo wake sijui ndugu yake anakataa, inakuwa haileti maana, si ndio? Kwa IBRAH anafahamu. Mimi nilichokuwa nataka sio kama namconcern sana IBRAH, sababu IBRAH bana, IBRAH hata nikimpigia atapokea, tutaongea. Mimi naye mlaumu ni uncle, kwa sababu uncle ndo ana sauti kubwa. Kwamba kukiwa kuna shida nikimwambia uncle inaenda sawa. Kwa mimi ninachotaka ni child support kutoka kwa IBRAH, ila uncle sana sana ndo namlaumu kwa sababu yeye ndo alikuwa katikati. Yeah, kwa mimi ni baby mama wa IBRAH, hiyo inaeleweka. Na ndio maana hata nishai kumwambia IBRAH si mara moja, mara nyingi sana. Hata tukiwa okay tu nilikuwa namwambia bana, kama unakuwa una nini doubt na nini basi tufanye DNA test, lakini alikuwa haipi attention kwa sababu yeye anajua ukweli. Ingekuwa ina any doubt it means angesema sawa basi tufanye DNA test, lakini hajawahi kukubali, najua tu atapoteza muda. Yeah.
Au unahisi IBRAH na utoto mwingi sana?
Utoto anao, hata mwanasheria wangu alivyoongea naye niambia hii baby daddy wako ana utoto mwingi sana. Aliongea na mwanasheria wangu akaniambia mama, yani baby daddy wako ana utoto mwingi, hebu nipe namba ya manager yake. Kwa hiyo IBRAH bado ana ule utoto sana. Yeah, sijajua kwa nini, labda na yeye ndo sijui lifestyle yake. Simlaumu, na yeye ndo lifestyle yake. Ila mimi ninachodai tu ni ile connection ya mimi na ndugu zake na kunisaidia pale ambapo nitakuwa na uhitaji napo basi. Japo kwa saizi sio kama nina uhitaji, ila nimeamua kusema mapema kwa sababu ningekuwa na uhitaji sidhani hata kama ningekuwa hivi, yani tungekuwa tunaongea kwa style nyingine. Yeah. Kwa hiyo ndo hicho tu mimi ninachotaka ni support kutoka kwa upande wa baba. Yeah.
Sawa.
Mimi kiukweli ningekuwa na namna gani ningemchukua mtoto nikamtunza, ila mtoto bana ni mzuri, mtoto mrembo kabisa, amefuata rangi ya mama, sura ametuambia sura ni ya baba. Lakini sisi tumefurahi kupiga story na Sugar. Instagram yake wengi mmeona, TikTok na vitu kama hivyo. Tukaona tufate sasa kile ambacho amekisema, tukithibitishe ni cha kweli na kweli amezungumza. So sisi tunashukuru sana kwa time yako, na nafikiri kupitia Bongo Touch na media zingine, nafikiri IBRAAH pia ataona chochote cha kushare sasa kwa wanaume ambao wanakuwa labda wanawapa wanawake mimba afu kwenye masuala ya kulea na watoto na vitu kama hivyo inakuwa kidogo kama mtihani.
Na kiukweli hiyo nahisi inakuwa ni shida sana kwa mwanamke ambaye anakuwa hana kazi, hana chochote cha kumuingizia kipato. Kwa upande wangu sijaona kama kuna ugumu sana, japo naamini kuna kupata na kukosa. Leo sawa naweza nikawa na handle kila kitu, lakini kuna baadaye nitakosa. Alafu ataona kama namuonea. Kwa sababu nikianza kwanza kumwambia bwana, sijui mtoto anahitaji maziwa, anajua huyu ana uwezo wa maziwa. Nahisi wanawake wengi tujifunze kuwa na mikakati kabla ya kujifungua, yani tukae na watu wetu vizuri. Alafu kitu kingine nilichojifunza, mwanaume yani akiona kama mwanamke mpambanaji sana, anakuwa kama sijui anakuwa kama kalema fulani hivi, anachukulia poa kwamba ukiweza kumpigia akajua huyu 30,000 atakuwa nayo, anakuwa yani hatoi kabisa, anajua kabisa itakamilika na nini. Kwa hiyo wanaume wajitahidi kujua na sisi tunatafuta, na sisi kuna kupata na kukosa, kwa wasipende kuwaachia wanawake majukumu, inakuwa sio kitu kizuri. Ya, kwa sababu mi leo naweza nikafanya chochote. Muda mrefu sana sijawahi kumsumbua hata anko kwamba sijui nini. Kuna matumizi mengine mi kwangu naona casual kwa sababu mi ni mwanamke ambaye ni mpambanaji. Kwa hiyo nikikadiria kwamba kwa wiki labda nilikuwa natoka out natumia kiasi fulani hivi itanishinda hivi na hivi. Kwa hiyo kuna muda na mwenyewe sio kwamba nilikuwa na shida, ila nilikuwa na mchallenge tu kwamba kuna kitu fulani hamna, ili nione kwamba siku kweli nikiwa sina nitapata. Sasa kwa mwanamke ambaye anakuwa ana uhitaji zaidi inakuwa ni shida. Kwa situation ambayo nilikuwa nayo mimi ingemtesa. Kwa sababu sasa ingefika wakati aombe tu basi mitandaoni, kwa sababu atafanya nini? Ya, kwa hiyo wanaume wajitahidi kutoa huduma hata kama anajua mwanamke wake ana kipato, amuhudumie, na sisi pia tuna matumizi mengine, asimwachie tu ya.
Bana, nashukuru sana kwa time yako, lakini pia kwa wewe mtazamaji wa Bongo Touch unaweza ukatoa maoni yako kupitia sehemu ya comment, ukasema chochote kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. Ni sakata zito sana la baba kumtelekeza, kushindwa kutoa child support kwa mtoto wake, alafu ni msanii mkubwa IBRAAH kutoka Konde Gang bana. Hii inabidi ikufikie na ufanye mapema, kwa sababu mambo yakiendelea kuwa hivi basi kila mtu atakuwa na kukimbia sasa huko. Nikukumbusha kusubscribe, lakini pia usisahau kutufollow kwenye mtandao wetu wa Instagram kama nilivyokuambia Bongo Touch. Mimi naitwa JS behind the camera, anaitwa Michael Martin, lakini pia nilikuwa na Sugar maarufu hivyo Instagram ile ni Kaila ni
Ile ni Kraina. Yeah.
basi sawa, Cry na Sugar anapatikana hivyo Instagram, ni baby mama wa IBRAAH. Tunashukuru sana. Poa poa.